Upande wa magharibi.
Pesa ya demu imelipwa 21 billion, ikanunua towels ya milioni 20. Nikajiuliza towel inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu? Kukanunuliwa, na hii ni makosa, pombe ya milioni 15 inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu? Kodoro ya kulalia, mattress ya milioni 8 inaitwa nini? Kuna kitu ambaye ilinishangaza sana, pilo ya milioni 4. Wakati Uhuru anasema hii kitu ichunguzwe, watu wanaanza kutaja Uhuru kwa majina. Na mimi nataka kutangaza hapa kwamba yeyote ambaye anakashifu uchunguzi ambao unaendelea, yeye yuko ndani ya hii sakata. Hiyo sio siri.
Wakati wa lifestyle watu wakasema ni mtu yetu anaonewa. Tukaenda mambo ya mahindi, ni mtu yetu anaonewa. Sasa ni wakati wa dams, ni mtu yetu vile vile anaonewa. Kwani huyu mtu wetu ako kila mahali wizi iko?
Tunasema enough is enough. Hatakubali the likes of yakina Sudi, yakina Murkomen, deputy mwenyewe azuie umbwa zake, kwa sababu sasa tumeamua kwamba sisi tutakuwa umbwa wakali sana kuhakikisha kwamba hakuna mabaya yatatendeka katika jina la Yesu, kwa sababu shetani lazima afanye nini? Ashindwe.
Do not hide behind your community kujaribu kusema kwamba corruption inapiga community yako. Uliiba peke yako, utaenda Kamiti peke yako.
We must fight corruption so that the people who are trying to intimidate the president to stop fighting corruption washindwe kwa jina ya Yesu.
Hata kama ni kutoka kwa chama, tokeni polepole bila matusi. Bado Jubilee itakuwa na watu wengine.